Zote dau dogo huambaa mwambao, nalo dau kubwa huelekea kilindini. Ni kitambulisho na taashira tosha kwamba merikebu ambayo umekuwa ukisubiri imekwisha wasili. Naomba ustakiri awali yote. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Moja kwa moja tunafululiza hadi kwenye vidokezo, kisha tuzamie yaliyosheheni. Sekta ya uzalishaji ndio nguzo muhimu katika ajenda nne kuu za serikali, utakueleza. Wakazi wa Kangema Murang'a wanaishi kwa hofu baada ya ardhi yao kuanza kupasuka. Watu wawili wajeruhiwa na simba wakiwa machungani Narok. Na michezoni, KPL yaishtaki FKF baada ya kuahirisha mechi kati ya Gor Mahia na FC Leopard. Stakiri mtazamaji, na karibu kwenye kinaganaga cha habari zetu. Tunaanza na habari kuwa serikali imeamua kuipa kipaumbele sekta ya uzalishaji kama nguzo muhimu kati ya ajenda nne za serikali ambazo ni chakula cha kutosha, afya bora kwa wote, makazi bora na uzalishaji wa bidhaa. Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, sekta ya uzalishaji ina uwezo mkubwa wa kutoa ajira katika juhudi za kuboresha maisha ya Wakenya.
Tutulie tafadhali.
Ajenda nne za serikali ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali ya Jubilee katika kipindi chake cha pili mamlakani. Ajenda hizi zinahusu kuwapa Wakenya huduma za afya bora, makao bora na kuimarisha sekta ya uzalishaji pamoja na chakula. Cha msingi katika ajenda hizi nne, sekta ya uzalishaji inakusudiwa kubuni nafasi nyingi za ajira nchini. Akizungumza wakati wa kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Kakamega kupitia kwa njia ya video, Rais Kenyatta alisema ajenda nne za serikali yake zimepiga hatua kubwa hadi kufikia sasa.
We all aim that by 2022, we give every family in our republic access to affordable healthcare. Again, I must admit that this is no small task.
Siku ya Jumatano alipomkaribisha mwanachama wa bodi na mwenyekiti anayeondoka wa kampuni ya Mars, Victoria Mars, Rais Kenyatta amesema Kenya iko mbioni kuwa mshindani mkuu wa kiuchumi duniani kupitia nafasi tele katika sekta za viwanda nchini. Kampuni ya Mars ni mwekezaji wa kimataifa nchini ambayo ina kampuni tanzu inayofahamika kama Wrigley ambayo imeongeza soko lake la bidhaa za chingamu hadi asilimia 75 nchini. Ni kampuni ambayo hivi karibuni itaanzisha kiwanda mjini Athi River kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 7. Rais Kenyatta akisifia kampuni hiyo kwa kuendelea kujitolea kuwekeza nchini Kenya, hususan katika kujenga kiwanda hicho mjini Athi River. Kampuni ya Mars ndiyo ya pekee ya utengenezaji bidhaa za chingamu ukanda wa Afrika Mashariki, ikitoa huduma zake kwa mataifa ya Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini, hivyo kuifanya Kenya kuwa kitovu cha kibiashara Afrika Mashariki. Kulingana na kampuni ya Mars, idadi kubwa ya Wakenya wanasubiri kwa hamu kupata nafasi za ajira pindi tu kampuni hiyo itakapoanza shughuli zake. Kando na kuwa dhabiti katika biashara ya viwanda, kampuni hiyo imekwenda zaidi ya kufadhili wakulima wa ng'ombe wa maziwa 20,000 katika eneo la Mlima Elgon, huku wakiongeza usalama wa chakula nchini. Serikali inapania kuwafikia ajenda zake nne katika kipindi cha miaka 4 na ina matumaini makubwa ya kuimarisha maisha ya Wakenya wakati ambapo kupata nafasi za ajira nchini zimekuwa kizungumkuti kutokana na idadi kubwa ya vijana wanaozidi kufuzu kila mwaka vyuoni.
Tukisonga mbele ni kuwa kundi moja la vijana kutoka kaunti ya Mombasa limekosoa kikosi kilichobuniwa ili kubadili taswira katika kaunti ya Nairobi, likisema ni njama ya kubandua gavana Mike Sonko. Akizungumza na wanahabari kule Mombasa, katibu mkuu wa kundi hilo kwa jina Capital Youth Caucus Evans Momanyi ameitaka serikali kufutilia mbali kikosi hicho. Kikosi hicho cha kubadili sura ya Nairobi kinachoongozwa na gavana Mike Sonko na waziri wa utalii Najib Balala kilitwikwa jukumu la kutatua tatizo la uchafu jijini Nairobi miongoni mwa masuala mengine.
We demand that the dark forces of impunity, agents of tenderpreneurs, and the cartels networks that have been running Nairobi since independence must cease forthwith to attack an elected leader or seek to influence the governor. All those forces must end the cynic mentality against the governor who has the people's mandate to deliver services to the capital city of Kenya. In the spirit of the famous patriotic handshake between His Excellency the President Kenyatta and His Excellency Right Honorable Raila Odinga, we demand that the forces of impunity to give time and space to His Excellency Governor Sonko to have his preferred choice for Deputy Governor, Mr. Miguna Miguna.
We are asking Bwana Murathe if at his age he cannot come down and advise and give even psychosocial support to governors like Sonko, then he should understand that politically in this 21st century, his time is up. You cannot be a deputy vice chair, a deputy chairman of a party, and then you start using the same system to fight a governor.
Wakazi wa kijiji cha Kayo, eneo bunge la Kangema, wanaishi kwa hofu ya kuachwa bila makao kutokana na janga ambalo linawakodolea macho. Hii ni baada ya ardhi yao kupasuka upana wa mita 400 na kusababisha hofu miongoni mwao. Miriam Jamiu anatathmini zaidi.
Kaunti ya Murang'a ni mojawapo ya kaunti nyingi nchini zilizoathiriwa pakubwa na mvua inayoendelea kuponda sehemu mbalimbali nchini. Ikiwa kaunti ambayo imeathirika pakubwa kutokana na kupasuka kwa ardhi ambako kumeacha zaidi ya watu 500 bila makao na kusababisha vifo. Kamishna wa kaunti ya Murang'a John Elungata akiongoza kikosi cha kamati ya kaunti kuhusu majanga kushuhudia mipasuko hiyo, amesema kutokana na mipasuko inayoshuhudiwa katika kaunti ya Murang'a wameamuru familia zilizoathiriwa kuhamia nyando za juu.
I want to thank the people of Kangema. Nataka kuwashukuru sana kwamba wameweza kuelewa kwamba hiki ni kipindi kinachopita, kwa sababu tunajua ikifika mwezi wa 7 hapo mwezi wa 6 7, mvua utapungua na watu wataweza kureconstruct maisha yao na sasa watakuwa tayari zaidi.
Mpasuko huo unasemekana umepitia katikati ya shule ya msingi ya Kayu. Mwalimu mkuu John Warui wa shule hiyo amelazimika kuwekea watoto hao mipaka wanapokwenda ili kuwakinga kutokana na janga hilo.
Watoto wanafika shule wote, lakini ila tu wanachelewa kidogo kidogo kwa sababu njia zimekatika, kule imepitia, inawabidi wapitie njia zingine ambazo ziko mbali kidogo zile njia.
Charles Waithaka ni mwathiriwa wa mipasuko hiyo ambayo imekata katikati ya shamba lake la majani chai. Licha ya janga hili, Waithaka ameamua kuokoa kilichobaki shambani kwa kuchuma majani. Anahofia kwamba asipochuma majani, shamba lake linaweza kuhamishwa kwa jirani kufuatia mipasuko hiyo ya ardhi.
Ndio nilisema ni mpaka nitaichuna juu sijui kaa kesho itakuwa imeenda kabisa kwa mwingine. Hawezi enda kwa mwingine kuchuna chai.
Paul Murage, afisa kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa, ametoa uchanganuzi wa kiwango cha mvua ambacho wakazi wa Murang'a wamepokea, akisema ndicho chanzo cha miporomoko ya ardhi na mipasuko inayoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Wakazi wameombwa kuhamia nyanda za juu, haswa wanaoishi sehemu za chini, ili kujistiri kutokana na majanga hayo msimu huu mvua inapoendelea kuponda sehemu mbalimbali nchini. Njamio Kiboi, KUTV.
Kutoka Murang'a sasa tunafululiza hadi kule Narok ambako watu wawili wanaendelea kuuguza majeraha mabaya kwenye hospitali ya rufaa ya Narok baada ya kushambuliwa na simba katika eneo la Siana karibu na mbuga ya wanyama ya Masai Mara katika kaunti ya Narok. Majeruhi hao walikuwa katika harakati za kuokoa mifugo wao na ghafla simba huyo akawavamia na kuwajeruhi. Akithibitisha tukio hili, waziri wa afya katika kaunti hiyo Vivian Sereti alisema kuwa waathiriwa hao wanaendelea kupata nafuu. Sereti hata hivyo alitoa wito kwa shirika la wanyamapori KWS kutoa fidia kwa waathiriwa.
Na katika sekta ya elimu ni kuwa waziri wa elimu Amina Mohamed ametoa agizo kwa waratibu wote wa elimu na wakurugenzi wote ambao wamo likizoni kurejea kazini mara moja. Hii ni kutokana na ongezeko la visa vya moto shuleni tangu muhula wa pili ulipoanza mwaka huu. Na tukisonga mbele ni kuwa, je, unajua kuwa sikio la binadamu ni kiungo chenye uwezo wa kutofautisha zaidi ya sauti 7,000 na kuwezesha ubongo kujua haswa ni wapi sauti inatoka? Katika makala yetu ya afya wiki hii, mwanahabari wetu wa masuala ya siha Omonyango anatuandalia mengi kumhusu mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 ambaye kwa sasa anahitaji zaidi ya shilingi milioni 2,800,000 kupata upasuaji wa sikio la ndani kabla ya Juni tarehe 30 mwaka huu. Upasuaji ambao unafanywa kwa wakati unaofaa, ambapo ikiwa hutafanywa kwa wakati unaofaa basi huenda akawa katika hali ya hatari.
Kwa wengi hakuna furaha kubwa zaidi ya kujifungua mtoto mwenye siha njema maishani, na kwa idadi kubwa ya wazazi mtoto akiwa ni mwenye afya nzuri wakati wa kuzaliwa, jinsia haijalishi. Ni nadra sana afanyiwe jaribio la kusikia akiwa angali mtoto mchanga ili kuhakikisha kuwa masikio yake yote yako sawa. Cha kushangaza ni kuwa zaidi ya watoto 12,000 wanazaliwa na hali wastani hadi hali mbaya zaidi ya kusikia, huku wengine 12,000 wakizaliwa na viwango kiasi za kutosikia. Mara nyingi huwa hakuna dalili za wazi kuonyesha hali hii hadi pale mtoto anapopimwa na kifaa maalum, na asipofanyiwa hivi basi haitajulikana hadi pale atakapofikia umri wa miaka 2 au 3 na asianze kuongea kwa wakati ufaao. Kwa Precious Wendo, hali yake iligunduliwa akiwa na miaka 4.
First of all, what we noted ni the calcium deficiency ambayo ilimfanya adelay kwa kutembea. So wakati alidelay kwa kutembea, tukaanza occupational therapy.
Kwa familia hii, Elijah Makau, babake mwasiriwa, anatuambia kuwa haijakuwa rahisi kwao kwani mtoto wake amepitia mengi. Precious alizaliwa kabla ya wakati wake kufika na pia akapata ugonjwa wa mifupa, yani rickets kwa kimombo.
So after around 1 year, wakati pia anaangaliwa during that year, they realized that the hearing aids were not responding, or they were responding minimal, because she still could not talk, she could not make any speech.
Kupoteza kusikia miongoni mwa watoto mara nyingi husababishwa na maambukizi ya sikio la ndani, majeraha, sauti ya juu na hata magonjwa fulani.
Those are some of the causes, yeah. And then for the adult population, it's exposure to very loud noises, whether it is recreational or occupational induced hearing loss.
Kupoteza kusikia ndio ulemavu wa hisia ulioenea sana na mara nyingi hutofautiana na viwango jinsi unavyomwandama mtoto au mtu mzima.
Have a mild hearing loss. This is where a person cannot hear whispers. You can have a moderate hearing loss. This is where you require somebody to raise their voice a little bit for you to be able to hear.
Sarah Ndego ambaye ni daktari wa masikio anasema kuwa kwa ulemavu ambao unawaathiri karibu watu milioni 466 kote ulimwenguni, hali hii huenda ikazidi kuwa hatari na kuwaathiri watu wengine milioni 900 ikifika mwaka wa 2050, huku milioni 34 wakiwa watoto. Basi kuna haja kubwa ya kukabiliana na hali hii na kuzuia tukio hili kabisa.
Clearly, we need to do something. And one of the things is just basically what we are pleading for in terms of allocating more funding for hearing and ear care, so that we are able to do preventive programs, so we are able to do newborn hearing screening. Early detection also helps.
Tumaini bado lipo kwa wazazi ambao watoto wao wamepoteza uwezo wa kusikia. Upasuaji wa sikio la ndani na kuweka kifaa cha kusikia kunaweza kuwarejesha hali ya kusikia, kando na kuanza kuongea kwa wakati ufaao.
So in the case of profound deafness, those hair cells are damaged. And so when we place in an implant surgically there, that electrode array takes over the entire role of the hair cells. So
Upasuaji huu unapendekezwa kwa watoto ambao hawajafikia umri wa miaka 2. Kwa familia ya Makau, muda umewapa kisogo, kwani mtoto wao tayari ako zaidi ya umri unaohitajika kwa miaka 1.5.
Kwa sasa wanahitaji usaidizi wa shilingi milioni 2.8 kuwawezesha kugharamia upasuaji huu ili Precious aweze kuishi maisha ya kawaida kama watoto wengine walivyo.
So we have really been hit by those bills. So I'm just making a kind appeal.
I met one who was telling me that I should take her to a special school, but I felt no, I have to try all my best. Till now I see it has come to an end. Now that I cannot do what they are telling me.
Kumsaidia Precious Wendo, unaweza wasiliana na familia yake kupitia nambari ya simu 0722 459 297 au unaweza kutuma kile ulicho nacho kwa akaunti ya benki ya Cooperative, nambari ya akaunti 0111 6081 891601 Kimathi Branch. Jina la akaunti ni Elijah M. Makau. Ouma Onyango, KUTV, Mizizi ya Habari.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya umma kumhusu Precious inanipa fursa ya kutabaradi na rejea hivi punde na taarifa ya Ogome kuhusu majengo poromoka. Endelea kutazama KUTV.
Think about the things you love: food, music, water, or basic life itself. Think about yourself. There's only one entity that provides it or makes it possible for you to even start thinking: the earth. To me, it underscores the responsibility to deal even more kindly with our source of life, to preserve and to cherish the only home we've ever known. My name is Anne Macharia. Join me every Wednesday on Earth Check, only on KUTV.
Mina come here petition all the way from Fort Jamaica. Mina come expand my music career now, my connections all the way. And DJ Pan man himself be free of the wild bass.
Ini jamaa ama ni radio? Sababu inaongea hivi unasikia ni kama advertisement.
Mbona sizi yangu mlesi, unajua hivyo?
This is my office.
Also, you're fired.
Mission aborted, niko na fare peke yake ya nyumbani.
Panadol, Sitamo, anything for your girl, give me more.
Aha. Au. Eh.
Panadol, Sitamo, anything for your girl, give me more. Panadol, Sitamo, anything for your girl, give me more.
Unajua siku hizi twerking, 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 alafu twerking ile ni mbaya bwana.
Naenda unafanyia walami.
Those who don't know Lady Tasha, she's married to Kanda King. Yule wa hapa tu. Wa hapa tu. Eh? Ah, atatupatia mtazamaji.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu TSC katika kaunti ya Busia, Ibrahim Rugut, amewataka wadau katika sekta ya elimu kushirikiana ili kuimarisha viwango vya elimu kwenye kaunti hiyo. Akizungumza katika kongamano la walimu wakuu katika kaunti hiyo, Rugut amesema hatua hiyo itasaidia pakubwa kumaliza visa vya wanafunzi kujitoza katika biashara mpakani, hali inayochangia viwango vya masomo kudorora katika kaunti hiyo. Kauli yake imeungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KUPPET kwenye kaunti hiyo, Moffat Okisai, ambaye amesema ushirikiano baina ya wadau utasaidia pakubwa kukuza elimu katika jamii.
Tunajaribu sana, nafurahi kwa maana viongozi wa kisiasa Busia tumeungana nao, kwa maana wote all the constituencies wamekuwa na stakeholders meeting kuaddress mambo ya quality ya education. Tunaona kwamba wakati mwingi tuko na dropouts ya wanafunzi, labda mimba ya mapema kwa wasichana, alafu the cross border trade inatu Inatupatia changamoto sana kwa mambo ya elimu, na tumeweza kuaddress hao kwa sub-county stakeholders meeting. So yenye imebaki sasa ni tufanye the county stakeholders meeting and we map out the way we are going to improve the education in Busia.
Wajenzi wengi humu nchini wamefeli kutekeleza wajibu wao, hivyo basi kujenga nyumba ambazo ni hatari kwa maisha. Si ajabu kupata majumba yakiporomoka na kuwaua mamia ya watu, si Kenya tu bali ulimwenguni kote, na kuzua maswali kuhusu ubora wa nyumba hizo. Mwanahabari wetu Kelly Ogome anatuarifu zaidi.
Kwa kila kiumbe, makao huwa sehemu kuu ya maisha, iwe angani, ardhini. Makazi ya kiumbe chochote kile huwa nguzo muhimu sana. Ndege sawa na binadamu hujizatiti kwa udi na uvumba kujitafutia makao bora na salama, lakini yajayo baadaye huibua wasiwasi miongoni mwa viumbe hawa. Binadamu hukumbwa na changamoto ya kuporomoka kwa majumba, ndege naye akasalia matatani baada ya mti kukatwa. Kenya imerekodi visa kadhaa wa kadha vya kuporomoka kwa majumba. Si kwamba walioyajenga hawakuhitimu au hawakufanya zoezi hilo kwa muda ufaao, lakini walilegea katika kutumia vifaa bora vya ujenzi kama vile changarawe na mawe. Kwa asiyefahamu ujenzi, mawe ni mawe na changarawe ni changarawe, bora vifaa hivyo vinapatikana. Wataalamu wa ujenzi aidha wana mtazamo tofauti kuhusu usawa baadhi ya vifaa hivi vya ujenzi. Tunakutana na Michael Kariuki anayehusika na biashara ya nyumba na ujenzi, na anatueleza kuhusu aina tofauti ya mchanga unaotumika katika ujenzi.
Kuna hii huku tunaita ya Masinga na hii ya nyeusi ya Mai Mahiu. Kuna watu wanapenda hii ya Masinga, kuna wengine wanapenda hii ya Mai Mahiu. Mostly ita depend na pia na contractor wa kazi ambayo unaenda kufanya. Yeah.
Uthabiti wa majengo hutegemea pakubwa aina ya mchanga unaotumiwa.
Kuna quality, different qualities. Sasa unaweza kuwa na hii, kuna hii tunaita yenye iko na macho kubwa na meno kubwa na ingine iko na hivyo. Sasa hii ingine ikikuwa imekuwa soft sana, haitashika nyumba vizuri. Sasa that's why ulikuwa unaona nyumba kama hizo zilikuwa zinabomoka kama kitu kama hiyo.
Watu wengi hununua mchanga huu mweusi, kwa kimombo volcanic ash, kwani huwa bei nafuu ikilinganishwa na mchanga unaotoka kwenye mito au bahari, huku wakisahau kwamba mchanga aina ya volcanic ash si sawa kwa zoezi la ujenzi.
Hey, kuna tofauti ya bei. Sasa kwambia watu wanauza tofauti, lakini bei ina tofauti kabisa. Quality. Kitu inauzwa bei kali most definitely iko na quality mzuri kuliko nini. Yeah. Go for the quality. Usiangalie wingi wa mzigo ama nini, angalia quality. Quality ndio muhimu.
Kauli hii inashikiliwa na daktari wa jiografia na mtafiti wa kijiolojia Daktari Onyura kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta.
So-called river sand from the Rift Valley, it doesn't have, it's very weak. They are not, it's not sandy materials. So it's just because of the fragmentation, it gives that feeling of a sand structure, but it doesn't, it's not sand.
Mamlaka ya kuratibu na kudhibiti majengo nchini NCA inapojaribu kuboresha maisha ya Kenya kwa kubomoa majumba ambayo hajafikia viwango vinavyostahili, itakuwa bora zaidi iwapo mamlaka hiyo itaangazia ubora wa vifaa vinavyotumika katika ujenzi kama vile mawe, mabati, mchanga na kadhalika. Kelvin Ogome, KUTV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Ogome inanipa fursa tena ya kupiga tama la maji. Narejea hivi punde na habari za michezo.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya. Matata.
Be sure to catch up with me, Faith Miner, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao kwamba kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba ni Al-Qur'anul Karim ilianza kuteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
A very good evening to you. Welcome to The Budding Entrepreneur.
SACCOs are very competitive. Even long before the interest capping, SACCOs have always given you interest at 1%, right?
Najuanga jiko lini.
It's a savings culture, but we just want to go beyond just savings. You know, savings is when you part with your hard-earned money and then it just waits for you. We want to move from savings to investment.
I'll take the 50 shillings because one, I love money, and two, I'll save it.
That's the beauty of it.
My name is Nixie Ann, and I'm here to teach you business this Thursday.
Karibu mtazamaji, na sasa tunajimwaya mwaya viwanjani. Kampuni inayosimamia ligi kuu nchini Kenya Premier League Limited imewasilisha kesi dhidi ya shirikisho linalosimamia soka nchini FKF kwa tume inayotatua mizozo ya michezo nchini. KPL inapinga hatua ya FKF kuhairisha mechi kati ya Gor Mahia na FC Leopards inayoratibiwa kugaragazwa tarehe 26 mwezi huu. FKF iliandikia KPL barua ikitaka mechi hiyo kuhairishwa ili kuwapa nafasi wachezaji wa FC Leopards na Gor Mahia wanaochezea timu ya taifa Harambee Stars kushiriki mechi za kirafiki dhidi ya Swaziland na Equatorial Guinea. Kupitia kwa wakili Obura, KPL imeshtumu FKF kwa kutekeleza majukumu yasiyo yake. Timu ya soka ya Kenya ya wanawake imeanza mazoezi rasmi ya ugani Kenyatta mjini Machakos kabla ya mechi ya kufuzu kushiriki kombe la bara Afrika dhidi ya Equatorial Guinea kuandaliwa. Wasichana wa kocha David Ouma watamenyana na Equatorial Guinea tarehe 6 mwezi wa 6 kwenye mkondo wa kwanza mjini Machakos, huku mkondo wa pili ukiandaliwa tarehe 3 baadaye. Kenya imejiunga rasmi na shirikisho linalosimamia michezo ya shule za upili duniani. Hatua hii itazipa uwezo timu za shule za upili nchini kushiriki mashindano ya dunia ya vyuo vikuu kuanzia mwaka huu. Kulingana na katibu mkuu wa shirikisho linalosimamia mashindano ya shule za upili nchini David Ngugi, timu pekee zitakazomaliza katika nafasi bora kwenye mashindano ya shule za upili Afrika Mashariki ndizo zitakazopata fursa ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya shule za upili. Kenya ilikaribishwa rasmi na shirikisho linalosimamia mashindano ya shule za upili duniani kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Rio de Janeiro, Brazil tarehe 12. Mashindano ya kufuzu katika awamu ya 5 ya shirikisho la volleyball Afrika yameng'oa nanga hii leo katika uga wa michezo wa Lugogo mjini Kampala, Uganda. Timu tatu ndizo zitakazofuzu kushiriki katika michuano hiyo itakayoandaliwa jijini Algeria mwezi Julai. Na mtazamaji, huwe na jioni njema, tukutane juma lijalo wapo majaliwa na kudura zake mterehemezi. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Alamsiki.